Wa kitabu kile cha Mathayo sura ya 16, tusome mstari wa 18, halafu tunarudi mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 19. Nataka nisome hapo ili uweze kuelewa vizuri na ujue nini tunataka kuanza kwenye somo letu lingine. Mstari wa 18, kitabu cha Mathayo sura 16 mstari wa 18, maandiko yanasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Mstari wa 13, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitaishinda. Mwaminifu uliye juu, tunakutukuza, tunakuinua wewe unayetupenda. Tuko mbele zako wewe uliyesema, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu mnyonge mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka anapoyasikia maneno yako. Haya ni maneno yako Bwana, ninaomba ukaanze pamoja na sisi, ukaseme na mioyo yetu. Kila mmoja wetu ambaye ameingia nyumbani mwako akuabudu wewe mahali hapa, akakutana na neno hili ambalo Mfalme linaleta uzima, litaleta wokovu kwa maisha yake, litaleta neema kwa mapito yake. Bwana, jidhihirishe mwenyewe. Roho Mtakatifu kaseme na kanisa. Mimi nasimama kama chombo, nitumie kama utakavyo. Ni katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi, ukayabariki maneno haya. Wote tuseme amen. Tumesoma maandiko hayo tukianza na somo letu. Kama ambavyo nimesema, neno hili kanisa linaanzia kuonekana hapo kwenye kitabu cha Mathayo sura hiyo ya 16 mstari wa 18. Na aliyeanza kusema neno hilo kanisa ni yeye mwenyewe Yesu, ambaye anasema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu halitaishinda. Sasa kwenye somo letu pengine hatutasema vile vitu ambavyo wewe ungetaka visemwe, maana viko vingi. Tukizungumza kwa habari ya kanisa kuna siri nyingi ambazo pengine zinatakiwa zisemwe, lakini wakati mwingine tumeyatamka na matamshi fulani ambayo wala haiwi dhambi. Wakati mwingine tunasema hili ni kanisa, lakini tukiwa tunasoma maandiko kama haya tunakuwa sasa tunaelewa kwamba hili ni jengo. Hapa tulipokuja, hii ni nyumba ya Mungu. Na wakati mwingine hata Yakobo alipokuwa anasafiri kwenda kwa mjomba wake kule Padani Aramu, alipofika mahali fulani, ameona maono, ameota na ndoto, alisema kwamba bila shaka mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Sasa wakati mwingine sisi huwa tunaweza tukasema hivi, hili ni kanisa, naenda kanisani, mbona hukwenda kanisani? Wala haiwi dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukizungumza kama vile maandiko yanazungumza hapa, tukisema kwa habari ya kanisa hapa inakuwa ni inamaanisha ya kusanyiko la watu walioitwa na Mungu. Yani kifupi na kwa wepesi, kuna mambo mengi sana ambayo tungeweza kuyazungumza, lakini kanisa ni kusanyiko la watu walioitwa na Mungu, wamemwamini Yesu Kristo, wameokoka, wameiacha dunia. Hilo ndio kanisa. Kwa maneno mepesi tunasema mimi na wewe ndio kanisa, na ndio maana tumeimba kanisa litajengwa na vijana wenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaanzia hapo, na tunapoanzia hapo ndio kwa kuwa leo tunalianza tu somo, kuna kitu fulani tutakiangalia hapo, lakini katika kanisa hilo ambalo Yesu mwenyewe analijenga, maana huko mbele tutaangalia vidokezo vingi sana sana. Maana Yesu Kristo wakati mwingine analiita kanisa ni mwili wa Kristo, halafu yeye ni kichwa cha kanisa. Mambo mengi kabisa kabisa. Na wakati mwingine yeye ni mahali pengine maandiko yanadhihirisha kama yeye ndiye msingi, kila mmoja anajengwa hapo, lakini kwa msisitizo mkubwa wakati mwingine maandiko yamemtaja Yesu Kama jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na mafundi au limekataliwa na waashi, lakini kwa Mungu hilo jiwe ni teule, ili mtu ajijenge hapo akamwone Mungu. Asipotumia hilo jiwe, huo ujenzi umepinda, hawezi kumwona Mungu hata siku moja. Linaitwa jiwe kuu la pembeni. Na wakati mwingine Petro alizungumza kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, toe dhabihu zinazokubalika naye Mungu kwa njia ya Yesu. Sisi, yani mimi na wewe hapa, wakati mwingine maandiko Mungu anatuona, mbingu zinatuona, ni mawe yaliyo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hivi hapo ulipo wewe, maandiko, neno la Mungu linakuona wewe ni jiwe lililo hai, au kwa wingi wetu ni mawe yaliyo hai. Anasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, kuhani mtakatifu, toe dhabihu zinazokubalika naye Mungu kwa njia ya Yesu. Hivyo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Sasa mahali pengine tutaendelea kuangalia, sipo hapo, nataka angalau uelewe kitu fulani, alafu twende mahali ambapo nataka twende tukaangalie kwa asubuhi ya leo. Wakati mwingine maandiko yanazungumza kwamba sisi tuliookoka tumejengwa juu ya mitume na manabii. Yaani sisi kama mawe yaliyo hai tunajengwa sasa kwenye msingi wa mitume na manabii. Sasa sio mitume hawa tunaowasikia leo. Hapo maandiko yanapokuwa yanazungumza hilo, yanazungumza mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, wale 12 ambao Yesu Kristo alikuwa amewaita. Hapo ndipo sisi tunajijenga, na tutapokuwa tunaangalia tunajijenga kwa mengi kwa hao mitume na manabii. Tukizungumza manabii, sio hao wanaojiita leo ambao hawajaandikwa hata kwenye kitabu cha Yuda chenye sura moja, hawapo. Sio hao tunawazungumzia. Tunazungumzia manabii kama kina Isaya waliotabiri habari za Yesu Kristo, kama kina Elia, kama akina Ezekiel, akina Daniel. Tunajengwa kwenye misingi, maana wale walioyasema hayapotoshi, ila yanawaelekeza watu kwa Mungu, na sisi tunajengwa kwenye msingi huo. Sasa hao mitume hao kama msingi wenyewe, msingi huo walinyoshea kwenye jiwe kuu la pembeni. Wale mafundi akina Gilead wanaelewa, hata kama angekuwa anajenga mahali fulani, kama anajenga kwa mawe, analichagua jiwe. Sasa jiwe teule kwenye ujenzi huu ambao tunazungumza kwa habari ya kanisa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu ambaye aliteuliwa na Mungu. Maandiko yanasema ni jiwe lenye heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walilikataa, lakini ndilo lililoteuliwa na Mungu. Ashukuriwe Mungu kwamba wewe umemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Hapo ndipo ukinyoshea kamba, mbingu ni za kwako. Mpige Yesu makofi. Lakini kuna jambo ambalo sasa nataka tuliangalie asubuhi ya leo, kwa kuwa tunaanza tu somo. Biblia inasema, au Yesu anawaambia wanafunzi alipokuwa amewauliza mambo mengi na Petro amejibu vizuri. Biblia inasema kwa habari ya Yesu alivyosema, anasema nitalijenga kanisa langu. Kwa hiyo kanisa ni la Kristo, wewe ni wa Yesu, umekombolewa na yeye. Lakini ambacho nataka tukiangalie asubuhi ya leo ni kila alichosema, wala milango ya kuzimu halitaishinda au haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa ambalo ni la Yesu Kristo. Wala usipate shida, maana wako watu wanaojiita leo wa Kristo. Yako makanisa mengi, tukizungumza kwa lugha tu ambayo ni ya kawaida inaeleweka bila kuchambua, maana tukichambua sasa wakati mwingine tunaliita hili ni jengo, lakini tuzungumze hivyo kwa kawaida kwa sababu inakuwa imeeleweka. Tunaposema tunaenda kanisani tunakuwa tumejumulisha vitu vingi, lakini nataka tukichambua tutenge kabisa ni watu waliookoka. Yako makanisa mengi leo wanajiita ni Wakristo, wanajiita wanamwabudu Mungu, lakini wanamwabudu Mungu wanakwenda vilabuni. Wengine wanajiita Wakristo lakini wanakwenda kwa waganga kienyeji, na tumekutana nao wengi. Na wengine wanapokubali kuacha dini zao za Kikristo hizo na wanakubali kuokoka, ukiwauliza unakuta wengine wanasema nilikwenda kwa waganga wawili, wengine wasema nilienda kwa wengi kutaka msaada, lakini alikuwa ni Mkristo huyu. Kwa nini aende kwa mganga kienyeji wakati Yesu alisema wala milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haitalishinda, haitalishinda kwa yule ambaye amejitoa kikamilifu kwa Mungu. Hapo milango ya kuzimu Haitalishinda. Na uelewe unapokuwa unatembea hivi, wengine wamesoma, wengine hawajasoma, lakini kwa Mungu vyovyote vile inaeleweka. Unapotembea wewe unaelewa kuna milango ya kuzimu, na tutadokeza kidogo kwamba kwenye milango ya kuzimu huko, kuzimu huko kuna nini, kunatoka nini, nani anaishi huko kuzimu. Wewe unatembea unaelewa kuna watu wana elimu ya dunia, wana hekima za dunia hii, hawaelewi kwamba kuna milango ya kuzimu. Labda wala ambao kabisa wamejitoa kumtumikia shetani wanakwenda huko kuzimu na kutoka na kufanya mambo ya ajabu ajabu, lakini wengine hawaelewi kwamba kuna milango ya kuzimu. Na huko kwenye milango ya kuzimu au kuzimu huko kuna mambo ya ajabu ajabu. Na Yesu wakati fulani kitabu cha Luka sura ya 16 kama sikosei mstari 23 anasema kule kuzimu yule tajiri alipokuwa amekufa akaenda kule kuzimu. Sasa kule kuzimu alipoinua macho akamwona Ibrahimu kwa mbali. Biblia inasema hivi, akamwomba baba Ibrahimu, naomba mtume Lazaro achovye kidole chake kwenye maji angalau aje uburudishe ulimi wangu. Sasa tukisema kwa habari ya kuzimu tunakuwa tunazungumzia ulimwengu wa waliokufa, ulimwengu wa wafu wanakaa huko, lakini vinavyokaa huko ni vitu vingi. Tutasoma leo kitabu cha Ufunuo kwa mlengo wa kutaka kutusaidia kwenye eneo hilo tu, maana kitabu cha Ufunuo sehemu kubwa kinazungumza kwa mambo ambayo yatakuja, sio wakati mrefu, yatakuja, yatatokea. Sasa tunaweza tukaanza na hiyo. Sasa nataka uelewe hapo kwamba kwa nini wengine wanajiita Wakristo, wanajiita ni kanisa la Mungu, halafu milango ya kuzimu imewashinda, wakati maandiko ya Yesu anasema nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu halitaishinda. Tusome kidogo angalau ili twende vizuri, kwa kuwa tunaanza. Tusome hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 9, tusome angalau maandiko machache hapo, alafu na mengine tutaendelea baadaye kidogo, halafu itatusaidia tunapoanza somo letu linalosema Yesu Kristo ndiye anayelijenga kanisa. Na kanisa hili wakati mwingine ameliita ni bibi harusi wa Kristo, na mambo mengi kadha wa kadha. Sasa Ufunuo sura ya 9 mstari ule wa kwanza na kuendelea, tunataka tuangalie anaposema yeye wala milango ya kuzimu haitalishinda hilo kanisa, anakuwa anazungumzia, anamaanisha nini, na huko kuzimu kuna nini, ili we mtu wa Mungu wako unaelewa, ili usije ukashindwa popote pale. Biblia inasema malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu, akalifungua shimo la kuzimu. Moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo inge wa nchi. Wakaambiwa, msiyadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wawatese miezi 5. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa kwa inge aumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Yesu anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kidokezo tu kidogo hapo tuone kule kuzimu kuna nini. Biblia inazungumza, inasema malaika watano akapiga baragumu. Ni kweli kabisa, haya ni maono au ni Yesu alimwonyesha Yohana akiwa Patmo mambo ambayo yanahujilia ulimwengu, na kwa kweli yanakuja na yatatokea. Maana katika sura hiyo anasema hivi, kuna mambo au kuna mapepo yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya saa hiyo na siku hiyo na mwezi huo na mwaka huo. Na hayo mapepo tunavyozungumza, tunahubiriana hapa, bado yamefungwa, Biblia inazungumza na Yuda anapoandika kwenye sura yake ya kwanza, sura mstari wa 7, anasema na malaika wasioilinda enzi Bwana amewafunga katika vifungo vya giza, walindwe mpaka siku ya hukumu. Bado kuna unapoona ulimwengu unadanganywa, watu wana wayawaya tu hivi, sije ukafikiri shetani anatenda kazi kwa uwezo wake wote. Hamna, kuna mashetani, kuna mapepo yamefungwa. Yamefungwa wapi? Huko kuzimu. Sasa neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo anapoonyeshwa Yohana anasema akaona malaika watano akapiga baragumu, halafu ikaanguka nyota kutoka mbinguni. Alafu ile nyota yeye huyo malaika akapewa ufunguo, halafu akafungua huko kuzimu. Alipofungua kukatoka moshi kama moshi wa tanuru kubwa, na huo moshi ukatia giza anga pamoja na jua likatiwa giza. Na maandiko yanasema hivi kwamba katika hilo shimo na kwenye giza hilo kukatoka nzige wengi. Hao nzige walikuwa ni waajabu sana, maana walikuwa na nywele kama za mwanamke, vichwa vyao ni kama vimetiwa dhahabu hivi na mambo kadha wa kadha na maumbile yao. Lakini anasema hivi, walikuwa wamepewa amri. Kwanza wana nguvu ya kudhuru, na hao nzige sio nzige kama unavyofahamu. Ijapo hapo maandiko yanasema hivi, wakaambiwa msije mkadhuru vitu vilivyopandwa au miche mibichi au miti. Walipewa kwa habari ya kuwatesa wanadamu miezi 5 tu, wala sio kuwaua. Na Biblia inasema hivi, mazingira yatakuwa mabaya kuliko unavyofikiri. Wanadamu watatafuta kufa. Mungu amekadiria mambo makubwa. Ndani ya miezi 5 Bwana atakuwa amesimamisha kufa hakupo. Watu watatamani. Leo hii watu wanakwazwa tu kidogo. Mwingine tu ni mpenzi, alikuwa amemchumbia binti alafu akamgeuka, alafu unashangaa kijana amekunywa sumu. Mwingine amejinyonga. Niwaambia siku moja hapa, baba mmoja yani amesemeshwa tu na mke wake, wametoka kilabuni wamelewa, amesemeshwa. Akasema sasa mimi kusemeshwa nimechoka, wewe utakuwa unasemesha mchanga pale penye minyara pale utakuwa unasemesha mchanga. Akafikiri utani, akatoka, akakaona kamti sio kakubwa sana, akajinyonga. Na mimi nilienda kwenye msiba. Mtu anatamani kufa. Lakini Biblia inasema hivi, hapo wakati huo habari ya kufa hakutakuwepo, mauti haitakuwepo. Watu watatafuta. Kuna vitu ambavyo havitafutwi leo, vinakimbiwa. Mtu anakimbia kufa, mtu anakimbia. Na ndio maana mtu akiugua nenda hospitali. Mtu akiugua anataka aombewe ili aponywe, maana hataki kufa. Wakati ambapo nzige hao, na hao nzige wanawakilisha pepo wachafu, walikuwa ni wengi, wametoka, wameambiwa msidhuru majani, msidhuru miti mibichi, msiwadhuru wale waliotiwa muhuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe tuna muhuri ya Mungu. Muhuri ya kwako wewe ni Roho Mtakatifu. Muhuri ya kwako wewe ni maisha matakatifu. Wakati fulani madhara yanapokuwa yanatokea kutoka kuzimu, wewe hayakupati. Ashukuriwe Mungu, wewe umeokoka hapo, yaani wewe uko salama. Kuna wengine wanatembea wamevaa vizuri, wanaonekana wako vizuri, wana mapepo ndani yanatoka kuzimu na yanaleta uharibifu, lakini wewe hapo unakaliwa na Roho wa Mungu, uko safi kabisa. Pigie Yesu makofi kabisa. Yaani kabisa wewe haukaliwi na viumbe, maana wale nzige ni sura tu inaongelewa hapo, lakini ni mapepo yanatoka kuzimu kuleta madhara kwa watu. Na ndio maana wakati mwingine kuna kuwepo mkutano hapa, halafu watu wanaokoka, wengine wana mapepo, mnakemea mpaka sauti zinahama, mpaka mbavu zinauma, mpaka mnatoa na makoti, halafu mnakemea. Maana viumbe hivyo sio vya mchezo, vinatia giza wanadamu. Wewe Bwana amekupa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mlango ambao ni mzuri wa Yesu Kristo, anajisema yeye mwenyewe. Kitabu cha Yohana sura 10 mstari kama sio 7, anazungumza anasema, mimi ni mlango, mtu akiingia kwenye mlango huo atapata kuokoka, atapata uzima, atapata neema, kama tukiingia kwa mlango wa Yesu Kristo. Lakini kuna malango ya kuzimu, lazima uelewe. Yesu anasema hiyo milango haitalishinda kanisa. Wakatoka hao nzige wakaleta madhara. Wagu natembea kwamba iko milango ya kuzimu inaleta madhara.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa watu wa Mungu wao kwenye mambo hayo Bwana anasema haitawashinda. Yakobo anapomkimbia nduguye Esau anakwenda kwa Labani. Biblia inasema alipofika mahali jioni, jua linazama, akalala. Na penye alipolala akaota ndoto, na zile ndoto zilikuwa nzuri. Aliiona ngazi kutoka alipolala imefika mpaka mbinguni. Halafu malaika wa Mungu walikuwa wanapanda na kushuka. Halafu anasema na Bwana amesimama juu ya hiyo ngazi akazungumza na huyo Yakobo kwenye ndoto mambo mazuri. Anasema Mungu, nitakuleta tena mahali hapa na sitakuacha mpaka nimekufanyia hayo yote. Biblia inasema alipoamka kwenye usingizi akasema mahali hapa panatisha kama nini, bila shaka hapa ni lango la mbinguni. Akajua kabisa hapo ni lango la mbinguni, wala sio lango la kuzimu. Lakini kuna malango ya kuzimu lazima uelewe, na huko kuzimu kunatoka mapepo, huko kuzimu ni kubaya. Sasa wengine baadaye tutakapokuwa tunaendelea na somo hili tutaelewa, maana zamani wote wanaokufa, umekufa katika Bwana, walikuwa wanaenda huko huko, japo kumetenganishwa. Lakini sasa Bwana alipokuja, nafikiri mazingira yalibadilishwa, na wakati mwingine tunasema paradiso kadha wa kadha tunavyotaka sisi, lakini tunachotaka kuzungumza hapa ni kwamba Yesu alisema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tunaendelea kusoma kidogo yale maandiko yatusaidie. Sura ile ya 9 mstari wa 7 anasema, na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu, nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba, nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii ya chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya inge, nao na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania anaitwa Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake Apolion. Lakini watafsiri wanasema Abadoni maana yake ni uharibifu. Walikuwa na malaika huyo wa kuzimu huyo anayehusika na mambo ya uharibifu. Sasa mstari wa 12 anasema, ole wa kwanza umekwisha pita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyoko mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue na hao nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nikasikia hesabu yao. Hivyo au hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadiriki kifuani kama narudia, kama za moto na samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu za mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa na nao wadhuru. Kwa hivyo na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasisujudie mashetani na sanamu za dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda, wala hawakutubia uaji wao wala uchawi wao, wala uasherati wao, wala wizi wao. Hayo tumeona, tusome sura yote ili angalau tupe picha huko kuzimu kuna nini. Nini kinatokea huko? Kuzimu sio kuzuri. Tumesema ni ulimwengu wa waliokufa huko. Na kuna mashetani, kuna mapepo huko, mengine yamefungwa. Na hayo mapepo kwa kuwa ni roho hazionekani kwa macho, zinatenda kazi katika ulimwengu. Zinawadanganya watu wakubwa kwa wadogo, zinawaletea uharibifu, na wengine wamepoteza maisha kwa sababu ya kazi za malango ya kuzimu. Lakini ashukuriwe Mungu kwa wale waliojitoa kanisa la Mungu. Biblia inasema hivi, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Walikuwepo watu ambao walitutangulia, ambao malango ya kuzimu yalikuwa yamefunguka kwa ajili ya kuwamaliza. Lakini Mungu ashukuriwe, alivyosema Yesu, Bwana na alitimiza neno lake, hawakuweza kumalizwa wala hawakuweza kushindwa. Walikuwepo kama kina Daudi, ile hali ya Sauli ile ya kupagawa na mapepo yale yalitoka kuzimu, kwenye shimo kunakotoka giza na moshi, halafu yakampagaa Sauli, halafu akaanza kumuwinda Sauli, akumuwinda Daudi kwa muda mrefu, na Daudi akaanza kukimbia. Wakati mwingine akakimbilia kwa Samuel, wakati mwingine alikimbilia nyikani, anawindwa na majeshi. Na ndio maana Daudi anazungumza, anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema kwa kweli alitafuta, maana hakupata msaada kwingine ila kwa Mungu tu peke yake, kwa sababu kwenye jeshi la Sauli kulikuwepo na kaka zake akina Shama, akina Eliabu walikuwepo kwenye jeshi la Sauli, lakini hawakumsaidia chochote wala hata kumpa taarifa bora. Na Yonathani kidogo alikuwa anamwambia baba amekusudia kukuua, lakini Eliabu kaka yake na Shama hawakumwambia chochote, na inawezekana pengine alikuwa miongoni wa watu walikuwa wanamtafuta Daudi auawe, lakini Daudi hakuona msaada kutoka kwa ndugu zake. Baba yake Daudi ni mzee, alikuwepo bado, wala msaada kutoka kwa Daudi, kwa baba yake Yese, lakini wala alipoangalia milimani haukutoka msaada. Baadaye anasema msaada wangu utatoka katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliomtafuta ambao wamebeba maroho ya kuzimu walitangulia kufa wao, halafu Daudi akaendelea, baadaye akakaa Hebroni na baadaye akawa mfalme katika Israeli. Maana Biblia inaposema wala milango ya kuzimu haitalishinda, wewe ni kanisa la Mungu. Wakati mwingine maneno ya Mungu anasema wewe ni hekalu la Mungu. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Lakini usipojiharibu, ujue unalindwa na nguvu za Mungu. Wenzako wanapopatwa na mambo yanayotokeza kuzimu, wana ibada za mizimu, wewe hayo hayakupati. Wewe unamtukuza Mungu, wewe unamwimbia Mungu katika kanisa lake, wewe unamuomba Mungu, Mungu anakusaidia. Na ukibaki katika hali hiyo, utabaki kuwa mshindi kama vile Daudi ambavyo alishinda, akasema hakika msaada utatoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Unaweza kumpigia Yesu makofi kama unaelewa kwamba Mungu anaweza akakusaidia. Maana wakati mwingine sio kwamba mabaya hayatupati au hatupitii mapito, wakati mwingine tunapitia kabisa mapito, lakini kama unapitia mapito pamoja na Bwana, Biblia iko wazi, neno la Bwana liko wazi, milango ya kuzimu wewe haitakushinda. Maana kuna wengine hapa kweli hata tungeweza tukawataja hata kwa majina, waliugua wakaugua wakaenda Muhimbili wakarudi, lakini wenzao waliokuwa pamoja nao walikufa, wao bado wanaendelea kusema Yesu ni Bwana, kwa sababu milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana. Ikiwa tumejitumbukiza kwenye wokovu, tumedhamiria kabisa kwa Mungu kwamba sisi ni kanisa la Bwana limetengwa na dunia, tunajipeleka kwa Yesu Kristo tukiwa wazima. Daudi akawa salama. Walikuwepo akina Eliya ambao waliapiwa na ufalme, wametafutwa kila mahali ili wauawe, wakaapa kwa miungu yao. Waliapa kwa miungu, waliapa kwa mashetani, waliapa kwa maroho ya kuzimu kwamba wanaua Eliya. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Eliya. Mungu alitembea pamoja na Eliya, nabii wake mwaminifu ambaye kwa kweli amejitoa moyo wake kwa Mungu ili aijenge Israeli, na mambo makubwa yakafanyika. Halafu Yezebeli akiwa ameapa kumuua Eliya, Biblia inasema hivi, Mungu alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli akamchukua, halafu Yezebeli akatupwa vibaya akafa.
Wala milango ya kuzimu halitaishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni binti, wewe ni mama, wewe ni baba, tunatakiwa kuingia kwa Yesu wazima wazima. Hizo roho zinatenda kazi, zinataka zikumalize. Shetani anafanya kazi akijua na wakati mchache anataka kumeze. Wewe unatakiwa kujitumbukiza kwa Yesu Kristo, kukubali kabisa kwamba mimi nimeokolewa. Lipo neno linasema wala milango ya kuzimu haiwezi kutushinda. Nimekwambia kabisa, wako watu ambao kabisa kabisa duniani hawaelewi kinachoendelea. Na uone vile malaika wa sita alivyopiga baragumu, halafu anaambiwa Yohana anasikia sauti ikitoka kwenye pembe za madhabahu kule mbinguni ikisema na yule malaika, fungua hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto Frati, fungua na wenyewe, maana hao waliwekwa kwa ajili ya saa na siku na mwezi na mwaka kwa kazi maalum. Ndugu zangu wapendwa, sisi tuna ni kanisa la Mungu ambalo Paulo baadaye na mwenyewe alisema kwa kweli ni siri kubwa ambayo haikujulikana tangu zamani, kwa maana ya habari ya kanisa. Kwa kweli Mungu ametupa neema ya ajabu, lakini ulimwengu wenyewe ungejijua kwamba yanayokuja nyuma au yanayokuja ni mambo ya namna gani, ungemwacha shetani. Lakini shetani anafanya kazi ya ajabu sana, hata kama mambo yangefanyika yafanyikavyo, yani watu bado wameng'ang'ana na mizimu, wameng'ang'ana na uchawi ambao utawapeleka kubaya kabisa kabisa. Kwa sababu huyu malaika wa sita alipopiga baragumu na kufunguliwa, wale malaika walikuwa na jeshi kubwa. Hapo Biblia inazungumza wazi wazi, na alisema Yohana aliona kabisa ilikuwa 20,000 mara 10,000. Wapiga mahesabu unajua kabisa ni jeshi la watu milioni 200, ambao hata Tanzania yenyewe tukihesabia watu sensa hatufiki hata milioni 70. Yaani sasa lenyewe ni jeshi. Na hao malaika wabovu walifungwa, maana Mungu wengine amewatia kwenye vifungo. Maana kama wangefunguliwa wote, hao watafunguliwa kipindi cha dhiki kuu ili waitende kazi, watauharibu ulimwengu. Mahali pengine Yohana anasema, kisha nikaona roho chafu mfano wa vyura, kinywa cha nyoka na kinywa cha yule mnyama na kinywa cha nabii wa uongo. Hizo ni roho za mashetani, zitawapagaa wafalme, wataiharibu dunia. Lakini sisi ni kanisa la Bwana, sisi ni bibi harusi wa Kristo. Hayo yanapokuwa yanafunguliwa, sisi tutakuwa hatupo, tumenyakuliwa kumlaki Yesu mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa hatupo, tuko kumlaki Bwana mawinguni, kwa sababu Bwana alisema na kanisa mojawapo la makanisa saba ya Asia, anasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya uharibifu inayoujilia ulimwengu wote kuwaharibu wakao juu ya uso wa nchi. Kutakuwa na uharibifu. Wewe ambaye umejitoa na umeokoka unatakiwa kujitoa kikamilifu, maana yale majeshi yalifanya uharibifu, wakaua theluthi ya wanadamu. Sasa sio theluthi ya nchi ya watu wa nchi ya Tanzania, ya wakazi wa Tanzania, sio hiyo, theluthi ya ulimwengu. Sasa wengine ni wapiga mahesabu, wanaweza kuwa wanaelewa kabisa mpaka sasa ulimwengu na watu wangapi, na wanaelewa kabisa nchi yenye watu wengi ni ipi inayoongoza kwa nchi zingine, wanaelewa. Lakini theluthi ya watu waliuawa, maana wale farasi, Biblia inasema kwenye mikia yao, hiyo mikia ndio ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa kama nyoka inawagonga watu, wakauawa kwa sababu ya uharibifu unaotoka kuzimu. Mimi na wewe tuliookoka tunatakiwa kukaa vizuri na Yesu. Ukijijua kabisa kabisa wewe umeokoka, ni kusanyiko la watu walioitwa na Mungu, wamjie, wamwendee, wakae katika neema yake, wala wasije wakaambatana na mambo ya dunia hii. Mambo ya dunia hii yanaongozwa na shetani. Ujue kabisa Yesu mwenyewe alisema shetani ni mungu wa dunia hii, na ana mapepo yanamsaidia kufanya kazi. Na Yohana aliyaona yanatoka huko kuzimu. Kuna giza, kuna giza ambalo aliliona. Kulikuwa na wingu, kulikuwa na moshi mzito unafunika nchi, unafunika anga, jua likatiwa giza na mambo yakawa mabaya. Mimi na wewe tuliokoka tunatakiwa kujiweka vizuri, shetani asikushinde mahali popote. Unaweza ukaona wakati mwingine ni Mkristo analegea, huwezi kuona sasa vitu hivyo havishikiki kwa mikono, mvivu mvivu kwa mambo ya kimungu. Huo uvivu huo kunawezekana kukawa kunatoka moshi kuzimu, Kunaweza kukawa kunatoka nzige zinaharibu, lakini ujue kabisa kwa wale ambao ni wana wa Mungu, watu wa Mungu, hawawezi kuharibiwa. Na ili uelewe kwamba Mungu au Yesu analipenda kanisa, sikia vile ambavyo siku zile Paulo alipokuwa anaitwa Sauli, vile ambavyo alileta shida kwa kanisa la Mungu na wakamuua Stefano. Lakini Stefano huyu hakufa kwa kushindwa, maana Biblia inaonyesha vile Stefano alivyowahubiri Mafarisayo kwa nguvu nyingi, wakamsagia meno, halafu yeye akaendelea kusema tu, anasema mna mioyo isiyotahiriwa, mnampinga Mungu na Roho Mtakatifu, mliwaua na manabii, hamuelewi mambo ambayo Musa alisema. Akayasema yote, wakamsagia meno wote kwa nia moja, wakampiga Stefano. Halafu Stefano akasema, Bwana wasamehe dhambi yao, maana hawajui walitendalo. Lakini maandiko yanasema hivi, Yesu Kristo akasema yeye Stefano, namuona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Stefano alikuwa na msimamo mpaka mbingu zinasimama, mpaka Yesu akasimama, wala hawakusimama malaika, alisimama yeye mwenyewe anamwangalia Stefano vile ambavyo amejiingiza kwenye imani ya Yesu Kristo ambayo wala milango ya kuzimu haiwezi kuishinda. Halafu akalala, na akiwa Sauli anatunza nguo, Biblia inasema hivi, akatoka akiwa na barua anakwenda Dameski aweze kuliharibu kanisa la Bwana. Biblia inasema akiwa njiani Yesu akampiga kwa nuru kali, halafu akaanguka na macho yake yakawa hayaoni. Halafu anasema Yesu kwamba Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mchokoo, ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo, ni chuma kilichochongoka hicho, huwezi kushindana nacho. Maana alishakwisha kusema nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Halafu Sauli akasema ni nani ewe Bwana unasema nakuudhi? Akasema ni mimi Yesu unaniudhi. Ingia sasa Dameski, nitakwambia kupasayo kufanya. Maana amemshughulikia, maana ameona analitesa kanisa, analiharibu, wakati yeye alisema wala milango ya kuzimu hataishinda. Na alipoingia Dameski ameombewa na Anania, ikaanza kazi sasa kwa mataifa, akaihubiri injili Dameski na akafika mpaka Yerusalemu, na baadaye ndiye ambaye tunamuita ni mhubiri mkubwa, maana alitaka ashindane. Yesu alishakwisha kusema wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hata kama kuna mipango kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa kuzimu kwa ajili ya maisha yako, wewe unapokuwa umejitoa kikweli kweli kwenye imani ya Yesu Kristo, elewa kabisa hayo mambo lazima yakwame tu, yatakwama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakwama tu. Wana wa Israeli walilia kwa sababu ya ule utumwa mbovu, mtumwa mbaya kule Misri. Halafu Mungu akasikia kilio chao, akamtuma Musa akawatoe. Halafu Farao akasema simjui Bwana. Mungu akasema utajua tu, maana alikuwa na mashetani, alikuwa na uchawi mwingi. Na niwaambieni kama maandiko yanamaliza anasema hivi, wala hawakuzitubia kazi zao. Tunapokuwa huku mwishoni, Yesu karibu kurudi kulichukua kanisa, lazima uelewe kwamba kama alivyosema Danieli, maasi yataongezeka. Yaani kama ni uchawi utaongezeka huko nje nje, usikae kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo nje nje kuharibu biashara, upo nje nje kuharibu miradi yako, upo nje nje kuharibu vitu vyako unavyovipanga, upo nje nje. Kama ukijitia kwa Mungu, nakwambia hata milango ya kuzimu haitaisha. Biashara zako zitakwenda, mambo yako yatakwenda, yatasuasua, lakini wewe ukiwa umejitia, lazima wewe ushinde. Yenyewe lazima yaanguke tu, lazima yaanguke. Biblia inasema hivi, Mungu akasema Farao utajua, na tena sio wewe tu Farao, dunia nzima itajua kwamba mimi ndiye Bwana niliyeziumba mbingu na nchi. Na Mungu akawatoa kwa mkono wa nguvu, akaipiga nchi ya Misri na uchawi wake wote akaumaliza kwa mkono wa Musa. Halafu Bwana akawatoa, akaua wazaliwa wa kwanza, akafanya vita. Halafu Farao akawaachia watu wa Mungu, wakaivuka bahari ya Shamu, wakaimba wimbo pale, na kule mbinguni ule wimbo tutauimba wote, ni wimbo wa Musa, vile Bwana aliwatendea wanapovuka bahari ya Shamu. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu ambaye kweli sisi Yuda anasema hivi, tukijijenga wenyewe, maana kuna mahali pengine tunajijenga wenyewe. Tutakapokuwa tunaendelea na somo tutaangalia mahali pengine anasema Kila mtu naangalia anavyojenga, maana kuna uangalifu katika kujenga kwenye msingi wenyewe, kwenye jiwe hilo kuu la pembeni ambalo walilikataa waashi. Kwa Mungu ni lenye heshima, kwa Mungu ni teule. Tutakuwa tunaangalia, ukijijenga hapo mambo yatakwenda, lakini wewe unaelewa. Hebu sikae kienyeji kienyeji, maovu yanaongezeka kweli kweli. Yaani kama ni uzinzi unaongezeka kwa viwango vya juu, ni uharibifu unaongezeka kwa viwango vya juu. Tuna simu zinatusaidia. Umekuwa wakati mwingine umetembea una Biblia unasoma, lakini kwenye simu humo mna mambo ya ajabu ajabu. Roho kutoka kuzimu zinatenda kazi. Wewe unapata msukumo kuangalia mambo yasiyofaa, halafu kwa kufanya hivyo shetani anakunasa, halafu unaweza kuona unapata mkwamo. Wewe mtu uliokoka ambaye Yesu amekuokoa, hutakiwi kupata mkwamo. Yeye Yesu ni mwenye nguvu, akisema jambo amekwisha kusema. Alimpinga Paulo asifanye chochote kwa ajili ya kanisa, na iliwezekana. Mungu anakuangalia wewe uliokoka. Wewe ni kanisa la Mungu. Anatena anataka kanisa lililo safi, takatifu, lisilo na ila, lisilo na kunyanzi. Unaweza ukasimama hapo ulipo. Nataka tukamuombe Mungu asubuhi ya leo, Bwana aweze kutusaidia. Inawezekana kabisa. Unaweza ukawa unapita vile alipita Daudi. Naomba waimbaji waje hapa mbele tuimbe wimbo moja, liko lango moja wazi. Maana Yesu mwenyewe alisema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, atapata uzima. Tunataka tukaimbe tenzi hiyo, namba 121, lakini kwenye nyimbo za uzima tele hizi za sasa ni 273 kama sikosei, au 173 kama sikosei. Unaweza ukaangalia hapo. Nataka tukamwombe Mungu wetu. Inawezekana unapita mapito kama aliyopita Daudi, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Ni kweli kabisa, milango ya kuzimu ilifunguka, mashetani akawapagawa na jeshi, mashetani akampagaa Sauli kumtafuta Daudi amwangamize, na kupata msaada mahali pengine alipata msaada kwa Mungu. Wewe msaada utapatikana kwa Bwana, ili malango ya kuzimu yashindwe kwenye afya yako, yashindwe kwenye biashara zako, yashindwe kwenye wokovu wako. Lazima usimame katika Bwana akusaidie ili uweze kushinda. Usije ukaweza na malango ya kuzimu kunakotoka nzige, kunakotoka giza, kunatoka uharibifu. Hayo yatafanyika wakati wa baadaye, lakini hata sasa ziko roho zinatenda kazi ili kukuharibu wewe. Kama unajikuta uko sawa sawa, basi mshukuru Mungu. Lakini ukiona kuna mazingira fulani hayajakaa vizuri, ni vizuri kwenda mbele za Mungu, Mungu aweze kukusaidia kwamba Bwana nisaidie, mimi nataka kushinda, kisiniweze chochote. Wengine wamewezwa tu katika mazingira fulani ya ajabu ajabu, hata hujielewi kwamba ni utendaji wa roho za kuzimu. Wakati mwingine una uvivu wa ibada, uvivu wa mambo ya kimungu, hujielewi elewi. Unatakiwa kumwomba Mungu akusaidie ili uweze kushinda. Yeye aliyetuokoa sisi ni kanisa lake, anataka tushinde, anataka kanisa la Makambako alishinde, anataka vijana wa Makambako wawe washindi, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Nataka tukaimbe wimbo huu, na unapokuwa unaimba unakuwa unajitafakari. Ukiona kuna mahali fulani wakati waimbaji wanaimba unahitaji msaada, Bwana akusaidie. Inawezekana unafuatiliwa na wewe mwenyewe unajijua unafuatiliwa, aidha ni kwenye shughuli zako, aidha ni kwenye afya zako, aidha ni kwenye maisha yako ya kiroho. Kuna nguvu zinakufuatilia, zinatoka kuzimu. Ni giza hilo, huo ni moshi mbaya, hizo ni nzige, hao ni mafarasi, huenda ni maroho machafu yanafuatilia. Ukiona kuna vitu vinakufuatilia, kimbilia leo kwa Samueli kama alivyokimbilia Daudi, akafika kwa Samueli Rama. Na wale maadui walipokuwa wamemfuatilia, Biblia inasema kabisa Bwana akawakamata. Alipowakamata akawanidhamisha vibaya sana Sauli pamoja na majeshi yake. Mungu anaweza akakamata hivyo vinavyokufuatilia. Alimkamata Sauli alipokuwa anakwenda Dameski, na watu walikuwa wamesikia kabisa anakuja kutufunga na kutumaliza, walikuwa na wasiwasi. Mungu akamkamata njiani, Yesu akamkamata. Bwana aweza kukamata hivyo vinavyoleta madhara kwenye afya, kwenye mipango yako, kwenye kiroho chako, anaweza kakamata. Halafu Bwana kaadhibisha vya ajabu sana. Wakati waimbaji watakuwa naimba wimbo liko lango moja wazi, tunaimba wote Kwa nguvu zote tukiwa tumemwelekea Mungu. Wewe ambao unasema nahitaji msaada wa maombi asubuhi ya leo, tutakuwa tunamuomba Bwana, anaweza kakamata. Samuel akakaa na Daudi wakawa salama, Roho Mtakatifu akashuka, mambo yakawa makubwa kabisa, wakawa washindi mbele za Bwana, maana Mungu yuko pamoja naye, wala milango ya kuzimu inayomtumikisha Sauli haikuweza kumkamata Daudi. Karibu waimbaji, wewe tunapoimba, kama unahitaji msaada wa maombi kwa eneo lolote, unataka kuokoka, unataka Bwana kusaidia akamate maroho yanayokusumbua, tutakuwa tunapita hapa mbele. Karibu waimbaji.
Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Wewe unahitaji msaada, unahitaji maombi.
Lango,
Wakati waimbaji wanaendelea, unaweza kunapita hapa mbele. Bwana anaweza kukusaidia.
la mbinguni
Inawezekana kuna mambo yanakufuatilizia, yanatoka mazingira usiyoyajua.
Lango
Bwana ndiye anaweza kukusaidia. Daudi anasema nitapata wapi msaada? Msaada uko kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Unaona mazingira fulani hauelewi, unaweza ukapita hapa mbele, watumishi wa Mungu wataomba kwa ajili yako, utakuwa salama. Daudi alikuwa salama, Daudi akashinda, Daudi akafa katika uzee mwema, maana milango ya kuzimu haikuweza kumshinda, maana alikuwa pamoja na Bwana. Unaweza ukapita hapa mbele. Hili ni lango la rehema. Utakapopita kwenye lango hilo, hautakuwa na majonzi tena. Funika macho yako, tafakari wimbo huu, tafakari kabisa kwamba kweli wakati mwingine unapitia majonzi, wakati mwingine umepitia shida. Yesu akukumbuke katika enzi yako, akukumbuke katika enzi yake, usiwe na majonzi tena. Bwana akakufanyie faraja, Bwana akakufanyie rehema. Wakati unaweza ukanyosha mkono wako juu mbinguni kutaka msaada, kanisa lote kwa pamoja, naomba tuinue mikono juu tukaombe mbele za Bwana tusaidie, ili milango ya kuzimu isitushinde. Na tena hebu omba kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako kwenye madhabahu ya Bwana. Mungu anaweza kuwasaidia hawa. Ninawezekana wanapita kama alivyopita Elia, kama alivyopita Daudi, wanasikia shida, wakati mwingine wana majonzi katika mazingira yao, kila moja kwa namna yake. Bwana anaweza akamkumbuka akampa raha, maana ameingia kwenye mlango ambao Yesu mwenyewe ndiye mlango. Wazee na wa kanisa pamoja na wachungaji tutakuwa tunawaombea watu hawa, Mungu aweze kuwakumbuka. Hebu kanisa lote tupaze sauti mbele za Bwana, Mungu aweze kutusaidia, Mungu aweze kuwasaidia watu wake. Mwaminifu uliye juu sana, wewe ambaye unasema unayajua mawazo unayotuwazia ni mema ya amani, utuletee matumaini wakati wa mwisho. Tuko mbele zako Bwana asubuhi ya leo kwenye ibada hii, watu wako tulikuwa tukiyasikia maneno yako Mfalme Bwana wa mabwana. Naomba neema yako Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Wewe ndiwe Yesu ulisema utalijenga kanisa. Hilo kanisa sio la mwanadamu, hilo kanisa ni la kwako mwenyewe, wala milango ya kuzimu Haitalishinda. Inawezekana kabisa Bwana, katikati ya kanisa, Bwana wa mabwana, wako watu wanasumbuka. Kuna milango ya kuzimu imetoka kuleta usumbufu kwa watu wako, inaleta usumbufu kwenye afya zao, inaleta usumbufu kwenye shughuli zao, inaleta usumbufu kwenye maisha yao ya kiroho. E Bwana, wewe ndiwe uliyesema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, nguvu zote za mashetani, hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana wa mabwana, watu wako hawa waliopita kwenye madhabahu, kisiwepo kitu cha kuwadhuru. Maana Bwana wa mabwana, yule malaika mfalme alikataa wasidhuriwe wale ambao wana muhuri ya Mungu. Hawa Bwana ndio waliokombolewa kwa damu ya mwanakondoo, maana hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo, bali ni kwa damu ya mwanakondoo Yesu wa Nazareti, mfalme uliyesimama siku za Bwana Mungu wa mbingu na nchi ya Stefano. Bwana, simama sasa ukawaangalie watu wako hawa ambao Mungu wa mbingu na nchi wanahitaji msaada. Kama kuna mafuatilizo yoyote ya mashetani, Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka kwa yeye aliyedhihirika ili azivunje kazi za ibilisi, kazi za ibilisi ambazo Bwana zinajipanga kuleta uharibifu kwa binti yule. Mungu wa mbingu na nchi, hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Wewe peke yako Bwana ukapate kutawala, ukazivunje kwa jina la Yesu, maana neno lako ni kama moto na kama nyundo Bwana inayovunja mawe vipande vipande. Bwana wa mabwana, kama kuna roho machafu tunayateketeza kwa jina la Yesu, tunayateketeza kwa jina la Yesu, tunayateketeza kwa neno la Mungu ambalo linavunja mawe vipande vipande. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ndiwe jiwe kula pembeni lililokataliwa na waashi, hilo likiangukia maroho machafu yanavunjwa vunjwa kwa jina la Yesu. Ninaomba neema yako Bwana, naomba uweza wako Mfalme, kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kwa ajili ya watu wako Bwana, wenye shida, wenye mahitaji, ukapite ukawaguse. Asante Bwana wa mabwana, wanapokuwa wamepita katika madhabahu yako Bwana, wanakuwa wana mahitaji wanayaelekeza kwako. Yesu wa Nazareti, wasaidie hawa. Hawakwenda kujinajisi kwa waganga wa kienyeji. Wengine walipokuwa wamepata shida walikwenda kwa wachawi, walikwenda kwa waganga kienyeji, walikwenda kwa mitume wa uongo, lakini hao wamekuja katika nyumba yako ili kujisalimisha kwako Bwana. Ukawasaidia Mfalme Bwana, ukawatetee Mungu wa mbingu na nchi, ukawashike kwa mkono wako wa kuume Bwana wa mabwana. Hata waliowatamkia mambo mabaya wataelewa kwamba Bwana wa mabwana, hili ni kanisa la Bwana, hili ni kanisa la Bwana. Mungu kawasaidia watu wako katika jina la Yesu, jina lenye mamlaka, Mfalme mwenye mamlaka yote, Mungu wa mbingu na nchi. Sante Bwana wa mabwana, kwa kuwa wewe unatenda kazi Mfalme. Ukalibarikie kanisa lako, ukawabarikie watu wako.
Asante Bwana wa mabwana, Mungu mwenye enzi yote na mamlaka, tunaliita jina lako tena, Kristo Mfalme, Bwana wa Mungu aliye hai, kwa kuwa ni wewe tu peke yako ndiwe mwenye enzi yote, uweza na mamlaka.
Sante Jehova.
Bwana, hili ni kanisa lako na huu ni mkutano wa watu wako, na jioni ya leo Bwana, na mchana huu wa leo Bwana, na kwa zamu ya siku ya leo tena, kama ambavyo umeyaleta maneno yako ya uzima Bwana kwa ajili ya watu hawa, unaiona hali ya ndani ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Wewe ndiwe uliyewapa wanafunzi wako zamani mamlaka Bwana ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala pasiwapo na lolote ambalo litaleta madhara katikati ya maisha yao.